Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema na wasaa, yani wakati. Kadhalika nimeandaa mada ya vito au mawe au madini. Ndugu zanguni, sisi wanadamu tunaishi, tunakwenda kwa taratibu, hatuishiishi tu kama wanyama, kuanzia kwenye vyakula, mavazi, vile utakavyomechi rangi ya mavazi, rangi ya makochi, furniture za chumbani kwako au sebuleni kwako zinakuwa zina maana. Ni kila kitu kina maana yake, isipokuwa kwa wale sasa wenye elimu, wenye kufahamu au wafuatiliaji. Yaani hakuna jambo ambalo ufanywe la mwanadamu likawa liko kiholela holela, hakuna. Ukisikia mtu anaoa, basi kuoa kuna manufaa. Kwa nini kuoa kumnalipiwa mahari ikawa kuliko kuzini? Maana kuoa kuna manufaa. Unaonaje ikawa unaenda kuoa mwanamke unamlipia mahari milioni 2 au milioni 1 ya Tanzania au 500,000 ya Kenya, alafu mwanamke ni huyo huyo kila siku. Na mwanamke wakati unaweza kwenda kununua mwanamke leo ukatoa 200 300 ya Kenya au 1000 2000 ya Tanzania. Kwa nini madha? Kwa nini inakuwa hivyo? Kwa sababu mwanamke huyu unamlipia 500,000 atakuzalia kizazi. Sasa kuna mawe maalum kwa watu maalum. Jiwe hili unaweza ukalitumia kwa kuvaa shingoni, kama cheni au ukaliwekea katika pete. Mawe haya huleta ushawishi na urahisi katika maisha ya utafutaji, maisha ya mapenzi, afya, safari, mali na utajiri. Moja kwa moja pasi na kupoteza muda, ndugu zanguni, tuangalie hawa wenye majina yaliyoanzia na A, M na Y. A, M au Y. Kina Alhabib, kina Amina, kina Asha, Aisha, lakini pia kina A Ali, lakini M Muhammad, Mariam na Y, kina Yahya, Yunus, Yusuf. Wenye majina haya M, M na Y wana mawe mawili. Jicho nanilia, jiwe lao la kwanza ni Tiger Eye. Tiger Eye. Tiger Eye ni jicho ambalo ni jiwe au kitu ambacho kinaweza kikawavutia bahati hasa katika masala ya mapenzi na utajiri, kikawaletea utajiri. Tiger Eye. Hichi kitu ni jiwe fulani lina rangi kama ya macho ya chui, macho ya chui au tiger huyu. Maanake ukitumia kitu hichi kwa kuvaa au kushika au kuwa nacho ndani tu muda wote unakiangalia, unalala nacho au kutengenezea kwenye pete, kitakuvutia utajiri. Lakini pia rose quartz, rose quartz au rose quartz, rose quartz ni jiwe fulani hivi linang'aa. Pia jiwe hili linaweza likakuletea ushawishi katika mapenzi na mambo mengine kama hayo. Lakini pia mawe haya mawili kwa pamoja yanaweza kukuletea bahati ya kuvutia pesa, lakini pia bahati katika mapenzi. Lakini wale ambao watakuwa wana majina yanaanzia na Z, B na N, Z Zainab, B na N, hawa wana mawe manne. Wana mawe manne. Jiwe lao la kwanza green jade, green jade, green au green jade, green jade. Jiwe lao la kwanza. Jiwe lao la pili tourmaline, tourmaline, tourmaline au green tourmaline, green tourmaline ni jiwe la green hivi. Lakini pia jiwe lao la tatu amethyst, amethyst, amethyst. Haya mawe yanaweza kuletea bahati kubwa. Na jiwe lao la mwisho aventurine, aventurine, aventurine. Ukienda kwa wataalamu wa mawe, aidha kwa masonala au watu wanauza mawe, ukiwatajia majina si mageni kwao. Pia hivi vitu vinaweza vikaleta katika mvuto wa pesa na mapenzi pia vile vile. Lakini watu wenye majina ya C na O, Clara, Kate, na O, Omari, Oscar, majina ya C na O, hawa wana mawe ya aina tatu. Wana agate au agate, agate au agate, lakini pia wana tourmaline, lakini pia wana Aventurine, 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 aventurine. Kadhalika mawe haya kwa ajili ya mvuto wa pesa. Lakini wenye majina yanaanzia na D na P, D na P, D na P wana mawe ya aina nne. Wana black tourmaline, ili litawasaidia katika mambo ya kinga, black tourmaline. Lakini pia wana lapis lazuli, lapis lazuli, lapis lazuli, hii itawavutia katika mambo ya pesa, wenye majina ya D na P. Lakini pia wana citrine, citrine, mambo ya mafanikio, utajiri mkubwa mkubwa sasa. Lakini pia wana agate, pia wana agate, pia wana agate. Lakini tuangalie wenye majina yanaanzia na E na Q. E na Q, ukienda kwa Sonara mwambie kutengeneza jiwe linaitwa almas, ni maarufu sana almas, au quartz, quartz au rose quartz, au rose quartz, au rose quartz, almas, quartz au rose quartz. Lakini pia wenye majina ya F na R, F na R wao wanavaa jino la Cytol quartz, Cytol quartz. Lakini pia jiwe la citrine, hii huwasaidia kwenye mambo ya hisia. Ni kama mtu una hisia, lakini wewe una jina la F na R. Kama unakosa hisia za mapenzi, hisia za kula, mambo ya hisia hisia, basi utumie jina la citrine, citrine. Lakini wenye majina ya G na S, Grace, Salma, Salim, wao wana mawe yafuatayo. Wana jiwe la rose quartz, lakini citrine, malachite, malachite, lakini pia fluorite, fluorite, lakini pia tiger eye, tiger eye wa G na S katika majina hayo. Lakini pia wenye majina ya H na I, H na I yaloanzia mwanzoni H na I, basi mawe yao makubwa ni citrine, rhodonite, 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 lakini pia malachite, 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 malachite. Lakini pia watu majina ya I na U, I na U watumie vitu au mawe ya quartz. Lakini pia ruby, hii ruby wanaweza kuitumia katika mambo ya safari, kama mambo watu wanataka kuvutia safari za maisha, za kikazi, za kibiashara, watumie ruby kuvaa katika pete au katika cheni au kulishika. Lakini na citrine, hii citrine kwa hao wenye majina ya I na U wataitumia katika utulivu wa akili. Kama mtu akili yake haijatulia, aidha chizi, nataka kumtibia, utampatia afu jina lake mizani na I na U, utampatia jiwe la citrine, citrine. Lakini pia ni majina ya V na S, V na J, subhanallah, V na J watakuwa na jiwe la agate katika mambo ya mafanikio, lakini na quartz katika mambo ya afya. Lakini wenye majina ya K na W, K na W watakuwa na jina la Amethyst, Amethyst, Amethyst au Amethyst, Amethyst, Amethyst. Lakini pia Rhodonite, Rhodonite, lakini pia Aventurine, Aventurine, Aventurine au Aventurine, sawa katika usomaji. Kwa hiyo haya ni mawe ambayo unaweza ukayatumia katika kuvaa au kunini, kuvaa au na mambo mengine. Lakini wenye majina ya X, wenye majina ya X na L kama sikosei, majina ya X na L, hawa wana mawe yafuatayo. Kuna black tourmaline, black tourmaline, malachite na hamatha, malachite na hamatha. Kwa hiyo haya ni baadhi ya mawe. Haya ni baadhi ya mawe ambayo unaweza ukayatumia hawa watu kuvutia bahati katika maisha, mapenzi na mambo mengine kama hayo. Alhamdulillah.